Inakuwaje mzee?
Kama mambo vipi?
Kama kawaida kuna watu waamini kama Meja Kunta Simba kutokana na wewe ulikuwa ni Simba shabiki wa kumshabikia mchezaji.
Yeah.
Leo umedhihirisha kwamba wewe ni shabiki wa Simba. Tunataka tufahamu kitu gani ambacho kimekuvutia ukaamini sasa niwe shabiki wa Simba niache kumshabikia mchezaji.
Na mi muda mrefu nilishasemaga mimi ni Simba. Because familia yangu nimekuwa kwenye Simba, Simba, Simba. Kwa ni timu ambayo mi sio mpenzi sana wa mpira, sifuatilii sana mpira, lakini ni timu ambayo naifahamu kutokana na familia yangu. So baba yangu ni shabiki wa Simba na mimi mwenyewe ni shabiki wa Simba, mama Simba. Kwa nakuwa hivyo. Kwa ile kitu kaa ishanikaa kitambo. Kwa hiyo nikawa naishi tu hivyo, naishi tu hivyo. Mwisho wa siku hivyo Simba ikifungwa naumia, lakini mpira siufuatilii, lakini nikisikia Simba kafungwa naumia. So ikawa ni push push na marafiki zangu ndo wamekuwa ni support kubwa sana kunifanya mimi nizidi kuipenda Simba. Kwa ni timu ambayo naipenda sana na naifuatilia.
Ya juzi uliwashtua watu baada ya kuachia ngoma yako ya Simba.
Yeah.
Watu hawakutegemea kama Meja Kunta angekuja na ngoma ya Simba. Idea kwanza ilikuwaje na kitu gani ukasema sasa hivi nahitaji kutoa ngoma ya Simba?
Yeah, nakumbuka siku ya kwanza nilipata bahati ya kufatwa ili nifanye wimbo wa Simba, lakini kwa kuhofia kwamba nahofia kuwatenganisha mashabiki. Mimi mashabiki zangu wengine ni Yanga, wengine Simba, so siwezi eti nikafanya kitu kwa sehemu moja, nikawa naogopa hicho kitu. Kumbe nikaja kugundua kwamba ni kitu cha kawaida, unajua. Shabiki anapenda mziki, shabiki hapendi timu ya mtu anayempenda. So mtu anayempenda ana maisha yake na ana mambo yake binafsi. Na yeye ana maisha yake lakini anapenda mziki wake. Kwa hiyo ikabidi ikanisukuma mimi kufanya wimbo kwa sababu ya timu yangu. Kwa hiyo nimefanya tu mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu, kwa maana naipenda timu yangu na zawadi yangu ni wimbo. Kwa hiyo nimetoa wimbo basi. Yeah.
Yes, katika Meja Kunta, katika siku ya Simba Day kutakuwa na wasanii wengi sana ambao watakao perform.
Miongoni mwao ni mimi.
Yes, miongoni mwao ni wewe. Umejipangaje kuwafunika wasanii wenzako, kwa sababu kila msanii huwa anatamani kumfunika mwenzake?
Mimi niko sawa na uzuri na experience na hii show sio mara yangu ya kwanza kuifanya. Kwa hiyo sidhani wenzangu kama wana experience, naamini wasanii wengi sana bado hawajafanya hii show. Lakini mimi nishafanya zaidi ya mara moja. Nishafanya mwaka juzi, nimefanya mwaka jana, nimefanya mwaka huu pia leo nipo. Kwa hiyo tuombe Mungu, lakini niko vizuri na nimejipanga poa na najua kufanya kwa sababu najua na nishafanya mara kwa mara.
Katika ngoma yako bwana kuna kipande umemtaja Mama J. Inakuwaje Mama J kaingizwa mle ndani?
La ya utani mtu, yani la ya utani unayemtania achukie, yani ajisikie kwamba nimetaniwa, ndio utani unanoga. La ya utani watu wataniane wachukie. Kwa walitoa boko kwenye siku yao na sisi tumepita nayo. Yeah.
Walicheza mechi yao dhidi ya wa Nigeria, walifungwa goli moja, wamesema wanaenda kupindua meza.
Yeah.
Mmewapa jina Datu Lagos.
Yeah.
Unaamini kwamba Yanga kwa kikosi chao na jinsi walivyocheza wanaweza kwenda kupindua meza siku ya kesho, siku ya Jumapili?
Yeah, mimi ukiacha tu ushabiki, mimi nizungumzie mpira. Mpira ni mchezo ambao unabadilika, mpira unadunda. So Yanga tunawatakia heri kwa sababu si nyumbani kiushabiki tumetaka wafungwe na kweli tunamshukuru Mungu wamefungwa. Lakini sio kitu kizuri kimpira kwamba kumwombea mwenzako afungwe kwa wote sisi tunacheza ligi moja. Kwa hiyo waje wapambane, Mwenyezi Mungu awasaidie, awasimamie inshallah wapate matokeo huko. Na sisi tutajumuika nao, hatuwezi kuwacheka huko wakifungwa tena. Tutafurahi na tunawaombea dua huko washinde, ili mradi warudishe heshima nyumbani. Kozi hii ni Tanzania ni moja. Upinzani upo, lakini sasa sio upinzani kati ya Simba na Yanga. Sasa hivi tunamwombea Yanga ashinde huko alipoenda, lakini hapa nyumbani kwetu hatuitaka asitoke. Kwa akapambane.
Kuna watu wanajiuliza Msukule ni nani?
Mimi siwezi kumtaja Msukule ni nani. Mimi mwenyewe Msukule simfahamu. Yeah.
Na huyo alipokonywa aliotoka huko akaja huko si ndio anaitwa Msukule? Mpe neno moja Haji Manara.
Nampenda sana. Nampenda sana kwa sababu kazi yake inamtuma awe vile. So mimi pia Manara ni ndugu yangu, ni mtu wangu wa karibu. Tunafahamishana vitu mbalimbali. Maamuzi ya mtu ni heshima. Lazima tujifunze kuheshimu maamuzi ya mtu. So Haji tunampenda. Hakuna mwana Simba anayemchukia Haji. Ni mtu mzuri kwetu, tumeishi naye vizuri. Lakini kazi imemfanya awe hivyo. Kwa hiyo uzuri bado anaendelea kufanya kazi yake. Tunamtakia heri kwenye kazi yake, lakini hatutaacha kumsema, hatutaacha kumbeza, cause na sisi pia ushabiki ndio unahitaji hivyo. Kwa tutashindana hivyo, lakini sio kwamba tunachukiana. Baada ya mpira kuna maisha nje. Kwa tukiacha mipira kuna muda tunakutana kwenye maisha, tunaishi kama washikaji hivyo, iko kawaida.
Je, sema umeweka mzigo hapa, tunakutaka Meja Kunta kwenye tamasha la Mwananchi, uvae jezi ya Yanga na uperform. Vipi, unaweza ukafanya hivyo?
Inategemea, kwa sababu ukiniambia tamasha la Mwananchi, ndio maana tumeona hata Simba wanawaita wasanii wa Simba. Huwezi kumkuta msanii ambaye yuko nje ya Simba ukamkuta akaperform, lakini msanii ambaye ana mapenzi na Simba pia anaipenda.
Kwa hiyo kuita msanii nje labda ile nini ni kushawishi tu ili kuongeza tu watu wengine ambao wako nje kuipenda Simba, lakini kwa ndani wasanii wa Simba ambao wanaipenda Simba ndo ambao wana perform pale. Kwa hiyo ukiniambia mimi nivae jezi ya Yanga nika perform Yanga Day ni kitu kwanza ni kuivunjia heshima timu yangu. Kwa hiyo siwezi kufanya hicho kitu. Nitapambana na Simba yangu mpaka pale itakaponishinda. Aidha nimekufa au imekufa Simba.
Bana Meja Kunta, na swali la kizushi kidogo. Yeah. Shemeji ni kwa upande gani? Simba au Yanga?
Shemeji yenu, shemeji yenu ni Simba, akiwa na mimi lazima awe Simba. Uzuri mimi mpaka familia yangu ni Simba. Kwa hiyo ukija kwangu lazima uwe Simba. Yeah.
Ikitokea shemeji sasa anahitaji kuhamia upande wa pili, kwa sababu Haji Manara alikuwa na mashabiki wengi sana ambao walikuwa wanamfuata yeye alipokuwa. Na sasa Haji Manara ametoka Simba amehamia Yanga. Ikitokea shemeji akamfuata Haji Manara, what has happened?
Yaani shemeji akamfuata Haji Manara. Yaani mke wa Manara au shemeji mke wa...
Shemeji yako, shemeji yetu sisi kwako wewe.
Inategemea kwa sababu unaweza kukuta yeye ndo akafuata ninapotaka mimi au mimi nikafuata ninapotaka yeye. Kwa hiyo inategemea tunaishi vipi mimi na huyo shemeji yenu. Kwa hiyo naweza ikawezekana nikaenda kwao, lakini yeye pia akaja kwetu. Lakini uzuri akija kwetu kwa sababu wanaume tuna nafasi kubwa kwa wake zetu inshallah.
Yes, of course, JB pale alisema ndo mwanaume pekee ambaye hana michepuko. Alikiri mbele ya waandishi wa habari pale. Meja Kunta, mimi najua unampenda sana shemeji.
Yeah.
Unaweza kumtaja?
Siwezi kumtaja kwa sababu before ya leo nilishawekaga mahusiano yangu mimi mwenyewe, yani najuaga tu mimi mwenyewe. Sijai kukaga mezani nikasema mahusiano yangu haya haya, hapana, na siwezi kufanya hivyo cause naepusha vitu vingi. Mimi hata pia nina mwanangu, lakini mwanangu kwa nini simweki mitandaoni? Kwa sababu nataka akue kwenye maisha mengine kabisa.
Kwa hiyo ukizungumzia swala la michepuko wa JB aliyosema pale, wewe haupo.
Mimi mwenyewe sina michepuko.
Serious?
Niko single afu na enjoy.
Bwana Meja, hichi kitu ambacho wanachofanya hizi klabu kubwa kwa maana Simba na Yanga kuwachukua wasanii kufanya show katika matamasha yao, mnahisi kunaongeza thamani ya nyinyi wasanii kukua na mpira wetu kukua, ama unazidi kutengeneza fan base kubwa kwa connection nyinyi na wasanii ambao wa nje ya taifa letu?
Inaongeza sana. Inaongeza kote kote. Kwanza ina connect kati ya sisi na sisi. Yani wasanii kwa wasanii tuna connect kati ya wao wenzetu waliokuwa nje na sisi ambao tuko ndani tuna connect. So kadri tunavyozidi kufahamiana ndo tunazidi kusogeza mziki mbali. Msanii wa nje anapokuwa anafahamiana na msanii wa ndani, mashabiki yeye ana mashabiki wa nje na sisi tuna mashabiki wa ndani. Kwa hiyo tunachanganya mashabiki wetu, msanii anazidi kukua. Pia inaongeza kwa timu, inaongeza kwa sababu unakuta mtu anampenda msanii tu yuko nje. Kwa hiyo anapoona msanii wake anapenda timu fulani yuko ndani ya hiyo nchi, naye inamvutia, labda anaweza akajoin. Kwa hiyo tunaongeza mashabiki pia na tunaongeza pia ukubwa wa wasanii wetu pamoja na timu zetu pia.
Asante sana kwa time yako.
Asanteni sana.